Clikas ilishukia Dolphin ya Wete kwa vikapu 51 kwa 47, huku Wete Star ikitandika timu ya PBC Queen kwa vikapu 44 kwa 27. Kwa matokeo hayo, timu ya Clikas na Wete Star kwa upande wa Pemba zitakwenda kuungana na timu za Unguja ili kupatikana kwa bingwa wa michuano hiyo. Akizungumza na wanamichezo katika fainali hiyo, mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya amezitaka timu hizo kujipanga zaidi ili kufanya vizuri katika hatua iliyobakia.
Tunatambua kwamba michezo ni ajira, michezo inajenga urafiki, inajenga kutambuana, lakini pia inatufanya tuweze kuonyesha vipaji vyetu. Kupitia michezo yetu hii, imani yangu wale wenye vipaji basi wanaonekana na ajira watazipata kwa uwezo wa Rahmani. Tunatambua kwamba mazumuni ya kombe letu hili ni kumuenzi muasisi wetu, hayati mzee wetu, kipenzi chetu, Mzee Abedi Amani Karume. Niwaambie vijana, tuendelee kuziishi yale maono ambayo ametuachia, ikiwa ni kujenga umoja, mshikamano, lakini pia kuendelea kudumisha amani na utulivu. Nikutakieni kila laheri katika mchezo wenu huu, mucheze kwa upendo.
Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau amewataka wadau kuwekeza katika mchezo wa basketball ili kukuza vipaji vya mchezo huo kisiwani hapa.
Sasa kuna kila sababu na kila haja ya kuwekeza kwenye mchezo huu wa basketball, netball, volleyball. Na hii itatusaidia kukuza vipaji. Katika basketball tuna vitu vitatu tunavizungumza: one love, teamwork, one family. Hayo ndo maneno yetu ambayo tunazungumza watu wa basketball.